Katika kuadhimisha kilele cha siku 16 za kupinga ukatili wa kijinsia, mtandao wa polisi wanawake mkoa wa Rukwa ukiongozwa na ACP Deborah Lukololo ambaye ni mwenyekiti wa mtandao huo umetoa zawadi na mahitaji mbalimbali kwa watoto wenye uhitaji maalum wanaolelewa katika kituo cha Katandara kilichopo Sumbawanga, huku wananchi mkoani humo wakiaswa kuendelea kupaza sauti zao dhidi ya vitendo vya ukatili na kuwekeza katika kuzuia ukatili wa kijinsia.
Wanawake wanaonewa, wanaume wanaonewa. Acha kufanya ukatili wa kijinsia. Tuna maandamano haya kwa ajili ya kuhitimisha siku 16 za kupinga ukatili, ambapo kauli mbiu yetu inasema wekeza kuzuia ukatili wa kijinsia. Ukatili wa kijinsia ni kitendo ambacho unamfanyia mwenzako, unamuumiza kwa sababu yeye tu amekuwa mwanamke, yeye tu amekuwa mwanaume. Wako wanaume pia wanafanyiwa ukatili, lakini hawafiki kwenye dawati la jinsia, hawatoi taarifa, mwisho wake wanaishia kujinyonga. Acha kujinyonga, njoo tuzungumze. Ukatili wa kijinsia una mwisho wake. Ukatili wa kijinsia unazuilika. Wacha kujinyonga we baba, we mama, acha kujinyonga. Uliyetelekezea watoto, baba hakujali, amekuachia watoto, njoo tuzungumze. Ukatili wa kijinsia una dawa yake. Ukatili wa kijinsia unaweza kuisha. Tanzania bila ukatili wa kijinsia. Rukwa, Rukwa bila ukatili wa kijinsia. Sumbawanga bila ukatili wa kijinsia. Mungu awabariki. Karibuni kwenye dawati la jinsia, karibuni kwenye afisa ustawi wa jamii, kwa watendaji kote, taarifa za ukatili zinapelekwa na kufanyia kazi. Karibuni, karibuni, karibuni sana, na Mungu awabariki.
Wewe mama, wewe kaka, wewe dada ndio unayetengeneza jamii, na wewe ndio unayemlinda, ama ni baba au ni mama au ni mtoto. Lazima ujue hakuna namna ambayo jamii itakuwa salama isipokuwa wewe umechukua hatua kwa vitendo vyovyote vinavyotokea katika jamii na ukavikataa. Usikubali kuvifumbia macho. Jamii imesogezwa karibu na wewe, polisi wamesogezwa karibu na wewe. Lengo ni kuhakikisha kwamba jamii yetu inakuwa salama, mkoa wetu wa Rukwa unakuwa salama, Tanzania inakuwa salama. Kwa hiyo tunakushawishi, kaa karibu sana na vyombo vya usalama, kaa karibu sana na watu wa jamii, na mwisho wa siku tuilinde jamii. Viko vitendo vinaendelea, hatutakiwi tuwe na mazungumzo ya kusuluhisha ya kuongana pesa au ya kuishia tu juu juu pale ambapo ukatili umetokea. Lazima tuchukue hatua. Wa kuchukua hatua ni nani? Ni wewe mama, ni wewe kaka, ni wewe dada, ni wewe mwananchi, ni wewe mtu wa Rukwa, kwa ajili ya kuifanya Tanzania kuwa salama.
Kwa upande wake, kamanda wa polisi mkoa wa Rukwa ACP Shadrack Masija amebaini kuwa watoto wengi wanaolelewa kituoni hapo ni waliotelekezwa na wengine kutupwa na wazazi wao.
Siku 16 za kupinga au za kupambana na ukatili. Ukatili upo aina nyingi, lakini mmojawapo ambalo tumefanya tufike mahali hapa ni wa kutelekeza watoto wachanga. Watoto unaowaona mbele zako, aidha walitelekezwa na wazazi wao mara tu baada ya kujifungua, au wazee wao au baba zao, wazazi wao walifariki na hivyo wakakosa malezi. Kwa kama nilivyosema, jeshi la polisi katika siku hizo 14 huwa tunajipanga, tunatoa elimu zinazohusiana na ukatili wa kijinsia, lakini inapobidi tunatoa zawadi kama hivi tulivyofika hapa kwa lengo la kuona hao watoto, lakini na kuachia zawadi kidogo. Sasa hili huwa linafanywa na mtandao wa polisi wanawake. Mtandao wa polisi wanawake unao walezi wao kwenye mkoa. Kamanda wa polisi mkoa kwa maana ya RPC ndiye mlezi mkuu, Ambaye ndio mimi sasa naomba nijitambulishe kwa majina. Naitwa Shedrack Masija, ni kamishna msaidizi wa Jeshi la Polisi.